Yanga wachawi, sitokubali tena, wasimlaumu Manula.
Yo, mambo vipi? Karibu tena kwenye channel yako Bomba ya Shasta TV. Leo ni tarehe 3 mwezi wa kwanza 2020. Kesho tarehe 4 mwezi wa kwanza 2020 kuna tukio kubwa sana Tanzania. Mimi Edward Jeremia Kanduru na mwanangu
Shaban Bilal aka Muha wa mjini.
tumeamua kwa gari zetu wenyewe kwamba tutaingia kwenye mechi Simba na Yanga ikiwa inachezwa. Dhumuni la sisi kuingia sio kuvunja sheria wala kujifurahisha. Hapana. Kama tunavyojua sisi vijana tunazungukwa na wimbi la kukosa ajira. Hii kazi ya YouTube tumeifanya kama ndo ajira yetu. Lakini YouTube bila viewers, bila malipo, hela nzuri, manake haiwezi kuwa ajira ya kutosha. Maana tumeamua tupitie njia hii. Kama kuna mtu yote tutakuwa tumemkera, tunaomba tusamehe sana, kwa sababu sio makosa yetu kukera mtu wala kuvunja sheria ya nchi. Nafanya hivi ili kujitangaza channel yetu ya Shasta TV. Naombeni msupport na msituache, tafadhali endeleeni kutusupport na kutupigania.
Vile vile msisahau kusubscribe Shasta TV.
Leo ndo tarehe 4 mwezi wa kwanza, kuna mwanangu Shebi hapa.
Ye baba.
Tunaongea kwa uoga kwa sababu kiukweli hatujui nini kitakachotokea huko uwanjani, lakini tunamuomba Mungu tunyoshie mipango yetu kwa sababu hatuna nia mbaya, tuna nia njema tu katika maisha yetu na katika familia zetu. Kwa Mungu atubariki na anajua Mungu atatusimamia na atatuongoza katika kila njia. Au sio mwanangu Shebi?
Kabisa kabisa.
Sisi tunaenda kufanya maajabu leo, ndo maajabu day, tunaenda kufanya maajabu.
Kabisa kabisa. Maajabu naenda kuchinja.
Bumba tunachinja. Chii! Ngoja tuende mwanangu. Bumba.
Na kama mapenzi bara basi miri nifike, kama jahazi kwako nishatia nanga. Kama mapenzi bara basi miri nifike,
Oh, tupo nje hapa mwanangu. Tayari tushafanya michakato, tushapata tiketi hapa na wanangu. Shebi Radi, Shebi Du na Mtulia Clever Boy.
nanga. Kama mapenzi bara basi miri nifike, kama jahazi kwako nishatia nanga. Sijui nifanye
Timu ishajiandaa hapa, tupo zetu uwanjani kama mnavyoona uwanja huu.
Ulifika ule muda sasa wa kuanza kupanga mission jinsi gani ya kuweza kuingia uwanjani. Hapo namuona Bwana Shebi na Bwana Shasta. Bwana Shebi ananyanyuka na kwenda kucheki ulinzi. Aisee, ulinzi umekaa sana, ni ulinzi wa hali ya juu hapa Taifa. Itakuwaje sasa kuingia uwanjani? Lakini kama unavyojua kuna mkate mgumu mbele ya chai. Akarudi kuongea na Bwana Shasta kumpa taarifa, bwana kuna walinzi kibao. Bwana Shasta akaanza kuna kichwa, sasa itakuwaje? Akaambia tulia, tutafanya kitu. Sisi ndo Shasta TV. Mba.
Shabiki anaingia ndani wanamtetea, shabiki anatoka, magoli yanaingia. Dakika 4 magoli mawili. Inahusu Yanga wachawi, sitokubali tena, wasimlaumu Manula. Yanga ni wachawi kwa mpira huu anaocheza, hafiki mbali.
Na magoli kaingia nayo yule chizi
Magoli kaingia nayo chizi alokuja katikati pale. Yaani kamati iangalie mtu anaingia alafu akaingia ndani wanamwangalia.
Ndo nafika nyumbani saa 5:30. Rafiki yangu Shebi kakamatwa na askari. Nimemfuatilia toka saa 1 ile. Wamekataa kabisa kumtoa. Wamesema kwa sababu ameshakamatwa usiku inabidi alale pale mpaka asubuhi. Sina amani, sina raha, sijisikii vizuri. Yule ni mwanangu mimi, rafiki yangu. Japo tulilijua hili lazima kutoka kuna hitilafu, na mimi sio snitch. Naahidi siwezi nikaja nyumbani nikala nikaoga wakati mwanangu anateseka. Naahidi hivi nilivyo na majasho yangu sitooga leo usiku. Sili mpaka kesho asubuhi, niende nimtoe mwanangu ndio nitakula. Na hapo kwa Mungu wangu sili mpaka kesho asubuhi nitakapomtoa rafiki yangu. Msiache kusupport guys.
Yo, kama nilivyoahidi jana, hata ukiniangalia sura yangu yani haiko sawa, macho yangu mekundu kama unavyoona, bado sijabadilisha, sijaoga, sijabadilisha nguo, sijala, kwa sababu najua mwanangu naye anapitia situation hii hii ninayopitia mimi. Kwa siwezi mimi huko ni enjoy wakati mwanangu anateseka. Shebi, I love you so much brother. Nakuja kukutoa, usijali. Unajitoa sana kwa ajili yetu. Kama ulivyojitoa Kariakoo, ulivyoenda kule Kariakoo, ulitusaidia sana kuipost channel yetu ikafika mbali. Sasa hivi umeweza kujitoa zaidi. Nakupenda sana brother. Tunakuja kukutoa, usijali. Bumba.
Yo! Bana, kama mlivyoona nadhani mmeshajua. Hata sura yangu ukiangalia sasa hivi ina furaha, sio kama muda ule na sio kama mwanzo. Mwanangu Shebi kashatoka. Ya, tupo na bi mkubwa, shout out kwa bi mkubwa, huyu bi mkubwa wangu, ule bi mkubwa wake Shebi, na huyu ndo mnyama mwenyewe alioingia uwanjani.
Sana baba.
Oh, sio wazee wa kufanya maajabu.
Tunafanya maajabu.
Tunachinja kama tulivyoahidi na tumeshatimiza, na ombi letu ni lile lile tu kwamba muendelee kutusapoti na msiache kutusapoti kwa sababu kuna vitu vingi vikubwa vinakuja tuvifanye.
Tunachinja
Unaona?
kabisa kabisa kabisa.
Yako, yani msiache kutusapoti. Wazazi wetu sio wana neno gani, labda mama una neno gani?
Mimi kwa kweli nawaombea Mungu awasaidie, awabariki sana na sana na sana.
Mama Shebi.
Mimi pia nawaombea Mungu awabariki, awazidishie, mzidi ujasiri ili mfanikiwe.
Hamna noma, basi wote tuseme bumba.
Bomba.
Elimika, burudika ndani ya weshika mbavu, njoo ucheke namna hii.
Shasta TV,
Wanaoshindana nasi wameharibu CV, si tuko juu, ufananishe na kina nani? Njoo YouTube usubscribe, uwe free kualika
Shasta TV,
Wakina nani?
njoo tulela ukiwa you and me.
Shasta TV, Shasta TV, Shasta TV, Shasta TV.